Wote bila kujali vyama vyao. Ahadi ya kwanza ni kuwaletea Wazanzibari mamlaka kamili ya nchi yao, sawa sawa, mamlaka kamili ya nchi yao. Ahadi ya pili ni kujenga uchumi unaokua kwa kasi sana, ila kila wananchi aweze kuishi maisha ya raha na furaha, sawa sawa, maisha ya raha nini na furaha. Ahadi ya tatu ni huduma nzuri za jamii, sawa sawa, ikiwemo usafiri na usafirishaji, sawa sawa. Haya mambo tunataka kila Mzanzibari ayafaidi katika nchi yake hii, sawa sawa. Na ahadi ya nne ni kuthamini utu na ubinadamu na kumheshimu kila Mzanzibari bila ya kubagua, sawa sawa. Sasa juzi nilizungumzia ahadi ya kwanza ya mamlaka kamili. Jana nikazungumzia ahadi ya nne, kuthamini utu, sawa sawa, na utu na ubinadamu na kuheshimiana. Katika hilo nilibakisha mwiko, sawa sawa. Nilibakisha nini? Mwiko katika zile ahadi zetu za kuthamini haki za kila Mzanzibari. Haki moja kubwa iliyomo katika katiba ya Zanzibar ni kwamba kila Mzanzibari ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kila Mzanzibari ana haki ya nini? Ya kuchagua na kuchaguliwa, sawa sawa. Lakini tuangalie mambo chini ya utawala dhalimu wa CCM. Hii haki hii wamewanyima watu wengi, wale wote ambao wamewanyima vitambulisho kwa maelfu, hawa wamewanyima haki yao, sawa sawa. Lakini hakumalizika hapo, hata ile haki ya kuchaguliwa wamewanyima baadhi ya Zanzibar. Suala la kuwekewa pingamizi wagombea ni jambo la kisheria, lakini pingamizi hizo sio kwa mujibu wa hiyo sheria wenyewe, sawa sawa. Leo zimeikwa pingamizi hazina mbele hazina nyuma, na kwa sababu tume ni yao, basi tume wamekubali pingamizi hizo, sawa sawa. Wamezikubali pingamizi hizo ambao wanajua ni dhulma. Mtu kama Juma Duni kwa mfano kawekewa pingamizi ati katika fomu hakuchora kistari ya kuonesha yeye ni mwanamke au mwanamume. Haya jamani, ni nani Juma Duni? Ni nani? Ukimwona tu hivyo unadhani wewe nani? Ni mwanamume, au sio? Lakini hakumteua tume, sawa sawa. Manga huyu wa tume kaambiwa hata hakusoma na anavyo vyeti vyote, certificate, certified kabisa certificate kwamba anacho chama chake, na kazipeleka kwenye tume, lakini tume bado umeungua. Kwa nini? Kwa sababu CCM wamekuwa wakiimba lazima wapate majimbo Pemba ili watu wapite bila kupingwa, sawa sawa. Wananchi mtapata maelekezo, sawa sawa. Mtapata nini? Maelekezo. Lakini majimbo yetu CCM watayaona vile vile, sawa sawa. Majimbo yetu CCM watayaona vile vile. Ubaya ubaya ni ubaya, au sio? Ubaya ni ubaya, ubaya ni ubaya.
Sawa sawa, waheshimiwa, ambayo ni sawa sawa. Zanzibar wananchi maskini sana. Zanzibar wananchi ni mafukara sana, lakini ufukara huo na maskini huo si jaala ya Mwenyezi Mungu, muda wake kesho kutwa malizika, au sio? Na hata akataka hawezi tena kurudi, sawa sawa. Hawi tena makamu wa pili wa rais, wala hawi makamu wa kwanza wa rais, sawa sawa. Lakini halikubali hilo, yeye anaona kwamba bado anavitamani vimuri. Mwisho ni kesho kutwa tarehe 26 mwezi huu inshallah.
Tena tena na tena, twende na Maalim Seif tena tena na tena.
Sasa wewe unasema japo siku mbili utakaa, wewe una majumba yafika 30, ana majumba zaidi ya 30 huyu bwana huyu. Sasa anatamani lazima na hii ikae. Ama binadamu hatosheki, au sio? Binadamu anasema, ndugu zangu waelewa wangu, tutakuza uchumi wetu, tutaitumia jiografia ya Zanzibar kujenga uchumi wetu, sawa sawa. Zanzibar katika ramani ya dunia imekaa pahala center katika mwambao wa Afrika huu, sawa sawa. Tunachohitaji kuifungua Zanzibar kuwa na bandari kubwa nzuri, sawa sawa, na uwe na bandari nyingine ndogo ndogo Pemba, sawa sawa, uwe na airport kubwa, sawa sawa, ili meli zinazotoka kaskazini hazina haja ya kwenda mpaka Cape Town, hawendi Afrika Kusini, wanakuja Zanzibar, wanashusha, wanapakia, sawa sawa. Na meli zinazotoka huko kusini zinakuja Zanzibar, zinashusha, zinapakia, sawa sawa. Kwa hivyo Zanzibar ndio inakuwa center, ndio kwa bandari kuu ya Afrika Zanzibar, sawa sawa. Sasa bandari kubwa kama hii, mameli kwa mameli, mameli makubwa makubwa yote yatatia nanga Zanzibar, sawa sawa. Atatia nini nani? Na maana yake nini hiyo? Maana yake ni ajira hizo, vijana hizo ni ajira kwa vijana, sawa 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 sawa. Kama hiyo haitoshi, ukiwa na airport au uwanja wa ndege mkubwa, maana yake nini? Bidhaa zinazokuja kwa makantena zikashushwa Zanzibar. Kutoka Zanzibar kunakuwa na barabara nzuri ya kisasa unaunganisha bandari na uwanja wa ndege, sawa sawa. Sasa makontena yanashushwa, yanapakiwa kwa magari makubwa, yanakwenda airport. Mtu wa Burundi, mtu wa Zambia, mtu wa Zimbabwe, mtu wa Uganda hana haja ya kwenda Dubai tena, sawa sawa. Anakuja wapi? Zanzibar, sawa sawa. Kwa hivyo na hapo tunaleta ajira nyingi sana, kwa sababu makampuni makubwa makubwa yatakuwa yakitua Zanzibar, sawa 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 sawa. Lakini pia makusudi yetu ni kujenga bandari nzuri Mkoani, kujenga bandari nzuri Wete, sawa sawa, kuifungua Pemba nayo vile vile, kwa sababu sasa hivi mtu mfanyabiashara wa Pemba anapata shida sana kuleta bidhaa zake, sawa sawa. Nataka kama mfanyabiashara unaagizia bidhaa zako, kama ni unga wa ngano, kama ni mchele, kama ni nguo, kama ni electronics, unaagizia nje kama Japan au China, zinapakiwa kwenye meli moja kwa moja mpaka Pemba, sawa sawa, kwa sababu bandari wenyewe itakuwa na uwezo wa meli kubwa kufunga nini, kufunga gati, sawa sawa. Mnateremshwa bidhaa zenu hapa hapa Pemba, sawa sawa. Lakini pia nyinyi wazalishaji wa karafuu, kweli uongo? Wazalishaji wa mwani, kweli uongo? Leo Bidhaa hizi lazima kwanza zitiwe kwenye magunia, alafu zipelekwe Unguja, alafu Unguja ndio meli kuchukua. Hapana, karafuu kama inakwenda Dubai, kama karafuu inakwenda Dubai, inatoka moja kwa moja Pemba mpaka Dubai, sawa sawa. Na vivyo hivyo kwa mwani, sawa sawa, sawa sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo nasema, lakini hajanitosha bado. Hivi visiwa vidogo vidogo hivi, Kojani, Fundo, Kisiwa Panza, Makongwe na vyote vingine, sawa sawa. Kila kisiwa lazima kifikike kwa urahisi, sawa sawa. Kila kisiwa tutajenga bandari ndogo ambapo vyombo hivi vya usafiri kama ni boti kama nini inafunga gati, sawa sawa, kutoka bandari kubwa mpaka pale walipo wao. Kwa hivyo usafiri huo rahisi sana, hawatatupwa watu wa visiwani, sawa sawa, sawa sawa. Waheshimiwa, kama unakaa Fundo, kama unakaa Misali, kama unakaa wapi, unapata huduma sawa sawa na wenzako wanaokaa sehemu nyingine za nchi, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni njia yetu moja kubwa ya kufungua uchumi wa Zanzibar, sawa sawa. La pili ndio ufunguaji uchumi Zanzibar. Tuna mafuta na gesi asilia. Na mimi nataka niwanong'oneze hapa, niwanong'oneze. Tulipokuwa tumo katika serikali ya umoja wa kitaifa, tulikubaliana tuwe na sera ya mafuta na gesi, sawa sawa. Sera ya nini? Ya mafuta na gesi. Na kwanza tulikubaliana kwamba watu wote ambao ardhi zao zimeathiriwa, zimechukuliwa, lazima walipwe fidia ambayo inatosha kabisa, sawa sawa. Lakini la pili tukasema shirika la mafuta, maendeleo ya mafuta ya Tanzania lilikuwa tayari washatoa baadhi ya vitalu kwa makampuni makubwa kama Shell, sawa sawa. Sasa tukakubaliana katika Baraza la Mapinduzi kwamba haya makampuni makubwa yaliyopewa vitalu hivyo kuwanyang'anya, waendelee hao hao, kwa sababu kampuni kama Shell ina uwezo, ndio maarufu sana duniani, sawa sawa. Na tukakubaliana tuzungumze na Shell, na tukazungumza na Shell kwamba Shell na sisi tutunge sheria ambayo ni nzuri, sheria na kanuni zake, na wao Shell wangetoa utaalamu, sawa sawa, ili madhumuni tunakubaliana kwenye Baraza la Mapinduzi kwamba mwaka 2016 katika vitalu hivi vinne, na vitalu vyote vinne hivi viko Pemba, sawa sawa, kwamba katika mwaka 2016 mpaka 2020 mwe mote visima vya mafuta na gesi vimeanza kuchimbwa na vinatoa mafuta na gesi. Mpo? Mpo? Wakafanya waliofanya 2015, wakaingia peke yao, kweli uongo? Peke yao waliingia. Walifanya nini? Yote yale waliacha, wakatafuta kampuni ambazo hazina uwezo, sawa sawa, ili kujinufaisha wao binafsi peke yao, sawa sawa, wakaiacha Shell. Leo mpaka sasa hivi, kesho kutwa ni 2021, hakuna hata tone moja la mafuta ambalo limepatikana, sawa sawa. Tunawaambieni wananchi kwamba mkinichagua kwa rais wenu, inshallah, wa kwanza tutarudia Shell Tufunge mkataba tena, sawa sawa. Na mimi nawaambia kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 tuwe visima vya mafuta na gesi asilia tayari vinatoa mafuta na gesi, sawa sawa. Tuwe tayari vinatoa nini? Mafuta na gesi. Hawa wanajali matumaini yao, matumbo yao tu kabisa. Na mimi nawaambia, niliwaambia wataalamu wanifanyia hesabu, kila siku tutapata mapipa mangapi ya mafuta, tutapata wanaita wenyewe futi za mjazo, cubic feet ngapi za gesi, na tutapata pato la shilingi ngapi kwa mwaka. Wakanifanyia. Ndugu zangu, mimi niliingia kiwewe mwenyewe, sawa sawa. Nilifanya nini? Niliingia kiwewe kwa matrilioni ya madola yatakayoingia kila mwaka katika Zanzibar, sawa sawa. Na trilioni hizo zote zitatumika kwa ajili ya Wazanzibari, sawa sawa. Hakuna chini ya serikali ya Maalim Seif kwamba kuwe na kikundi cha watu wajinufaishe wao wenyewe peke yao. No, hakuna. Sawa sawa. Pesa zote hizo zitakwenda wapi? Zitakwenda kwa Wazanzibari wenyewe. Naposema kwamba ikifika 2025 kutakuwa hakuna kijana ambaye atakuwa na kazi, sisi wanasema hawezi, hawezi, hawezi. Hawawezi wao, hawawezi wao, hawawezi wao, kwa sababu wao ni wezi. Wao nini? Wezi. Haya, ndugu yangu mwanangu Hussein Mwinyi anasema atataleta makampuni makubwa. Ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Mimi najua tayari tushazungumza na Shell, tushakwenda mpaka kwenye makao makuu yao Uholanzi, sawa sawa. Kwa hivyo nikapiga simu, jamani, njoni rudini tena, na wao nasikia wanasubiri kwa hamu waitwe, sawa sawa. Kwa hivyo 21 inshallah kazi inaanza hapa, sawa sawa, kwa Zanzibari, kwa Zanzibari. He, Mungu atuweke, Mungu atuweke. Kilo mazi hapo natosha. Leo zinatosha hapo. Haya, fanya mwisho na mwisho pale, suala zima la sekta nyingine ambayo tutaikuza na kuijenga vizuri ni sekta ya kilimo, sawa sawa. Sekta nini ya kilimo? Asilimia zaidi ya 80 ya Wazanzibari tulipunguza bei sana ya mbolea, sawa sawa, tukapunguza bei ya mbegu, tukapunguza bei ya madawa ili wananchi mnufaike. Tunalima ardhi zenu kwa matrekta kwa bei nafuu. Mmesahau, mmesahau. Babu Sheni, Babu Ali kayaacha yote hayo, sawa sawa. Mimi nitarudi kule kule, sawa sawa, tuwasaidie wakulima wetu kwa kila njia, lakini tuambie kwamba tuna sera maalum juu ya zao la karafuu, sawa sawa. Tuna sera maalum juu ya nini? Zao la karafuu. Leo wewe mkulima wa karafuu, wewe ndio unapanda mkarafuu, wewe ndio karafuu, kweli uongo? Ukifika wakati wa season, wewe ndio unachumisha karafuu, kweli uongo? Halafu unaandika wewe karafuu, sawa sawa. Serikali haionekani popote pale, serikali haionekani popote pale. Katika serikali ya umoja wa kitaifa ambayo tulikuwemo na Nassor Mazrui akawa ndio waziri wa biashara. Kwanza mtakumbuka kwamba vikundi ambavyo vikiotesha miche ya karafuu ilikuwa wanatiwa moyo, Wapande miche hiyo, na serikali wenyewe ndiyo inanunua kutoka kwenye vitalu, sawa sawa. Kisha serikali inawapa wakulima karafuu miche bure bila kulipa senti moja. Tumeondoka kwenye serikali, Babu Ali kalizika hilo vile vile, sawa sawa. Tutarudi tena, tutaambia vitalu waendelee kupanda watu. Serikali itanunua vitalu vyote, miche yote, na kuwapa wakulima mikarafuu bure, sawa sawa, bure, sawa sawa. Lakini vile vile karafuu ndo zao la taifa. Inashangaza mpaka leo hakuna kituo chochote cha utafiti ya zao la karafuu. Sisi tutaanzisha vituo vya utafiti juu ya kuifanya bora zao letu la nini, la karafuu, sawa sawa. Lakini kubwa zaidi, ndugu Hussein Mwinyi anasema anashughulikia matatizo, sijui mizani hivi, mizani haikae sawa. Mimi nawaambieni hamna haja ya mizani, sawa sawa, hamna haja nini mizani. Mutauza karafuu mnapotaka wenyewe, sawa sawa, mnapotaka wenyewe wakulima karafuu, mutauza karafuu zenu, sawa sawa. Mambo ya ZSTC basi, sawa sawa, ZSTC basi. Kwa hivyo ni mali yako, umetoka jasho wewe, sawa sawa, unavuna matunda yako mwenyewe, sawa sawa. Leo hawa makarani wanaopelekwa kwenye vituo kununua karafuu baada ya season ni matajiri sana kuliko nyinyi. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa nawaambia makarani hawa nao watafute mikarafuu wapande vile vile, watafute nini? Mikarafuu wapande. Lakini kuwanyonya wakulima karafuu Zanzibar imetosha, sawa sawa, imetosha. Nini? Imetosha, sawa sawa. Sasa nimalizia kusema hawa watu wana mbinu mbalimbali, wanajua kwamba CCM Zanzibar haishindi, hata watembee uchi majiani hawashindi. They know that. They know that. Pamoja na yote waliofanya kuwakata watu, kuwatisha wafanyakazi, sawa sawa. Naweza kura za wafanyakazi zote washazitia, wanafunzi kura washazitia, lakini bado hawajapata hata thuluthi moja ya kura zote za Zanzibar, sawa sawa, hata thuluthi moja. So, wanajua hali hiyo ndio njama hizi zinazofanywa. Hizo ndo nini njama zinazofanywa. Anaambia Wasani Mlimani kwamba hadi kuna shirika la utafiti limetoa limefanya utafiti Zanzibar na wakasema kwamba uchaguzi ungefanyika Septemba, Hussein Mwinyi angepata 67 na Maalim Seif 30. Inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini hiyo? Hamid mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mmetoa bango lilosema uchaguzi na amani. Nawaambieni Hamid, nyinyi mtaweka amani au nyinyi mtaichafua amani katika nchi hii. Sawa sawa, nyinyi mtaweka amani ama mtaichafua amani. Haiwezekani hata siku moja. Na wengine walikuwa naota, kwamba ati Maalim Seif wampe 9% asiweze kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, na Musa Haji Kombo wampe 30% yake. Musa Haji Kombo anaonekana hapa, anaonekana hapa, watu wampe 30% ili hata atoe makamu wa kwanza wa rais. Nakwambia ndugu yangu Musa, wanakudanganya hao, wanakudanganya na wewe umekubali kudanganyika kabisa kabisa.
Hapana mchezo hapa mwaka huu, hapana mchezo. Hami nakwambia tena, hatutokubali, hatutokubali. Na namwambia Musa Shongole, mnamjua Musa Shongole? Musa Shongole kaletwa na Magufuli kuwa ati mkuu wa usalama Zanzibar, na kapewa jukumu la kuiba kura ili Hussein ashinde. Sawa sawa. Na mwenyewe anasema sisi bado tutafanya, hao ACT wataandamana, lakini itakuwa shamtangaza Hussein. Wallahi hamtangaza, wallahi hakumtangaza. Sawa sawa. Shongole, kama Magufuli anakuamini unaweza kufanya kazi hiyo, kakudanganya na mwenyewe ajidanganya. Hakuna hata hatua moja mnaoifanya ambayo sisi hatuijui. Sawa sawa, hakuna hata moja ambayo sisi hatuijui. Kwa hivyo ndugu zangu, namwambia Hamid, tafadhali linda amani ya Zanzibar. Sawa sawa, sisi ni walinzi wa amani ya Zanzibar miaka yote hiyo mmetuchezea. Sawa sawa, mnavyotaka. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu hamchezei tena inshallah, hamchezei tena. Au nyewe mnasemaje? Au nyewe mnasemaje? Mko tayari mchezee? Tufanye uchaguzi wa halali, tufanye uchaguzi, hesabu kura halali, na mahala nyumba ambazo zimewekwa ili kuweka masanduku kura zitapigwa, tunazijua nyumba hizo sawa sawa, tunazijua sasa sawa sawa, na sisi tunajua la kufanya, hata kura moja haitatoka huko sawa sawa. Twendeni kwenye uchaguzi, CCM kama mahodari, kama hodari CCM, twendeni kwenye sanduku la kura, sote tukiwa sawa. Na wao kasema kwamba wao usalama wao ni kura tarehe 27, tarehe 27. Nawaambieni wananchi, kaeni tayari, kaeni tayari wananchi, kaeni tayari. Wakipiga kura tarehe 27, sote tunakwenda kupiga kura tarehe nini? 27. Sawa sawa, sawa sawa. Hatuwezi kuwaachia ati majeshi wote, walimu wote, wafanyakazi wote, hata sheria yenyewe haisemi hivyo. Kwa hivyo kama Magufuli anataka kuua, ajitayarishe kuua Magufuli. Sawa sawa, Magufuli jitayarishe kuua, lakini hilo hatulikubali, hatulikubali, hatulikubali. Lolote litakalokuwa na kama ni noma ni noma, kama ni noma ni noma. Naulizeni, mtanipa kura zenu? Mutanipa kura zenu? Mutanipa kura zenu?